Karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, na mwenzangu wa lugha ishara ni Lensa Odingo. Na Joseph Kuria Irungu au kwa jina la utani Jowie amehukumiwa kifo kuhusiana na mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani. Jaji wa mahakama kuu Grace Nzioka alisema kuwa baada ya uchambuzi wa kina wa ripoti ya maafisa wa urekebishaji tabia, wataalamu kuhusu mauaji, familia ya mwathiriwa na upande wa mashtaka, imebainika kwamba Irungu alikuwa na hatia ya mauaji na anastahili kupewa adhabu kali inayoambatana na uhalifu huo.
Matter, but set the record.
Ni mkuki kwa mkuki kwa mshtakiwa wa mauaji Joseph Irungu. Jowie ambaye mwezi uliopita alipatikana na hatia ya kumuua mwanabiashara Monica Kimani sasa ni mgeni rasmi gerezani.
Joseph Kuria Irungu alias Jowie shall suffer death as provided for the offense of murder under section 204 of the Penal Code of Kenya.
Akitoa hukumu hiyo, Jaji Grace Nzioka alisema uchunguzi ulimhusisha Jowie moja kwa moja na mauaji ya Monica.
The victim's family, in their submissions dated 7th of March, drew the court's attention to the sentence provided for the offense of murder, which sentence is stipulated under section 204, which says that a person convicted of the offense of murder shall suffer death. They led the court through the objectives of sentence, which I've spoken to and therefore I will not repeat. And they invited the court to take cognizance of the fact that the accused person before the court did not play a peripheral role in the commission of the offense, but he was the main perpetrator.
Jaji Nzioka alisema mauaji hayo yalipangwa na kutekelezwa na mtu aliyekuwa na ujuzi wa kutekeleza ukatili huo.
That such a tragic and callous loss of life on extremely circumstances bordering on an act of absolute madness that is beyond understanding, even to him, as he stands there convicted. He says that it is his prayer that the deceased family will find peace and that her soul will rest in eternal peace.
Aidha, mahakama ilitoa tahadhari kuhusu ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake humu nchini. Jaji Nzioka alisema mauaji ya Monica yalizima ndoto yake na kuiacha familia yake kwenye masononeko.
The death occasioned them monumental psychological impact, and they are still to cope with the said offense and death. And other than the father of the deceased who has received psychological counseling, none of the other family members have had the benefit of the same.
Irungu alishtakiwa pamoja na aliyekuwa mtangazaji wa runinga Jackie Maribe ambaye aliachiliwa huru wakati wa uamuzi uliotolewa tarehe 9 mwezi Februari mwaka huu. Jowie ana haki ya kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo katika muda wa siku 14. Baada ya masumbuko ya zaidi ya miaka 6, familia aliyekuwa mfanyabiashara mwenda zake Monica Kimani angalau imepata afueni baada ya Jaji Grace Nzioka kumpa Joseph Irungu alias Jowie hukumu ya kifo. Michael Mwandiga, Darubini, kutoka mahakama ya Milimani, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, Wakenya huenda wakalazimika kutafuta huduma za matibabu katika hospitali za kibinafsi